Zaidi ya miaka 5 sasa tangu meli ya MV Butiama isitishe huduma zake katika Ziwa Victoria. Je, ni lini meli hiyo ya MV Butiama itatengenezwa? Swali hili litajibiwa na Naibu Waziri Edward Ngonyani.
Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa Ukerewe, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 3.6 katika bajeti ya mwaka 2016/17 ili kufanya matengenezo makubwa ya meli ya MV Butiama iliyositisha kutoa huduma zake tangu mwaka 2010 kutokana na hitilafu kubwa ya injini zake. Zabuni kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa kufanya kazi hiyo zilikisha tangaza na sasa kazi ya uchambuzi wa kina inaendelea. Matarajio yetu ni mkandarasi kuanza ukarabati huo mwezi Machi 2017 na kumaliza mwezi Novemba 2017. B, kuhusu mpango wa kujenga meli mpya kwa ajili ya kutoa huduma kati ya Mwanza na Nansio, serikali inaendelea kutafuta fedha ili kuimarisha huduma ya usafiri wa majini katika eneo hilo.
Mheshimiwa Mkundi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipa nafasi niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya MV Butiama kusita kufanya shughuli zake pale, kulikuwa na meli ya MV Clarias ambayo nayo imesimama kufanya kazi, na kuna taarifa kwamba itatengenezwa na watu wa MSCL ili iendelee kufanya shughuli zake, lakini meli hii imekuwa chakavu, inahitaji matengenezo makubwa. Sasa kwa kuwa wenye jukumu la kutengeneza ni MSCL wenyewe, lakini wana tatizo kubwa sana la fedha. Je, serikali sasa, swali langu la kwanza, haioni kwamba kuna haja ya kuwasaidia MSCL kwa kuwapa fedha za kutosha ikiwemo pamoja na pesa za OC ili waweze sasa kutengeneza meli hii iweze kufanya kazi katika mazingira mazuri, ikizingatiwa kwamba ni ya muda mrefu na katika hali halisi ya sasa kumsafirisha abiria masaa 3 majini akiwa amekalia viti vya mbao si kitu kizuri sana. Lakini swali la pili, ratiba za meli kutoka Mwanza kwenda Ukerewe zina mahusiano ya moja kwa moja na ratiba za vivuko vingine, kwa mfano kivuko cha MV Nyerere kutoka Bugorora kwenda Ukara. Sasa kumekuwa na matatizo ya kutowiana kwa ratiba kiasi kwamba wasafiri wanakaa muda mrefu. Akifika Nansio kwa mfano saa 5, saa 6, anakaa masaa 5 ili apate usafiri mwingine wa kumpeleka kisiwa cha Ukara. Je, serikali sasa haioni sababu za msingi za kuianisha ratiba za vivuko hivi ili kuondoa gharama kubwa ambazo wasafiri wanazipata wanapokuwa safarini? Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa swali lake la kwanza nakubaliana naye kwamba kuna haja ya kuwaongezea uwezo wa kifedha ikiwa ni pamoja na fedha za OC ili MSCL waweze kutekeleza wajibu wao na hasa katika kuikarabati meli hii ya MV Clarias. Kwa upande wa pili, ratiba, nimepokea ombi lake, nitawasiliana na taasisi hizi mbili zinazohusika, MV TEMESA pamoja na MSCL, waangalie kama kuna uwezekano wa kurekebisha ratiba zao, lakini kwa mazingira ninayoyafahamu, tukirekebisha kutakuwa na tatizo vile vile la kuwasumbua wale wa Ukara wakakaa muda mrefu sana Kusubiri MV Clarius ifike ilete abiria. Tutaangalia kama kutakuwa na uwezekano wa kutafuta njia nyingine kuliweza hili kuliweka sawa ili wananchi waweze kunufaika na huduma hizo mbili za kivuko pamoja na meli.
Mheshimiwa, tunaendelea. Waziri amekubali ratiba zenu zote, atawatembelea. Tunaendelea swali la Mheshimiwa Injinia Astasia Justice Nditiye.